Na leo wala sitaki niwasikie zile kero zenu, maana mnazo nyingi. Nasema hilo kwa sababu mnazijua. Mtaanza kudai mishahara hapa haitoshi. Mtaanza kusema likizo hazipatikani, zinapatikana za lazima tu. Sasa haya yote haya kwa sasa lazima mtuvumilie. Tumegundua, tumeona udhaifu uliopo. Lazima tumalize udhaifu, tujipange upya, tupate watumishi wengi wa kutosha, tupange hata mishahara ya watumishi. Leo tumeona hata gap ya mishahara yenu. Yaani nyie mlioko hapa nyie, wengine wanalipwa milioni 7, wengine laki 4. Lakini hapa hapa tunao maafisa utumishi. Tunao maafisa utumishi, sheria za kazi zipo, afisa utumishi upo. Hili nalo lisema unalijua. La kwamba watumishi wako mna gepu kubwa ya mishahara. Nyie wenyewe huku mnajilipa milioni 7, huku chini huku milioni laki nne nne. Urafiki oye! Urafiki oye! Afisa utumishi, hapo hapo ofisini mlipo wote mna vyeo vinavyofanana. Mtu wa juu ana milioni 7 plus marupurupu anaondoka na milioni 10. Lakini humo humo ndani, lakini huko huko ndani anayefuata kutoka milioni 10 anapata laki 4. Hivyo gepu hiyo umeiona wewe afisa utumishi, unaijua? Unaona tofauti ya mishahara hiyo? Hapo sizungumzi wale, sijawazungumza wanapata 120,000. Sasa ndugu watumishi, najua haya yote mngeyasema kwa sababu na nyinyi mnayajua. Sasa nataka tutafute dawa. Nataka tutafute dawa. Afisa utumishi, utaniletea orodha ya watumishi wako, kila mmoja nijue anapata mshahara wa shilingi ngapi. Nataka uandike jina na cheo chake na fedha anayopokea kwa mwezi. Kutoka nyie wenyewe mlioko huko huko kwenye chumba hicho cha baridi mpaka hao walioko kwenye chumba cha moto. Na kwenye mishahara hiyo, na kwenye mishahara hiyo, na kwenye hiyo mishahara kila mmoja nijue nani anapata mafao yapi, hata yale ambayo mnapata mkiwa kazini, simu, maji, nyumba, wewe orodhesha tu basic salary yake na yale mapato yale na jumla yake kuu. Kila mmoja kutoka mlioko ofisini mpaka huku chini tujue, ili tutakapokuja tena hapa tunafanya marekebisho makubwa. Lazima tufanye kazi ya mshahara unaofanana, kama ni kiwango cha chini tujue, na kama kuna matatizo mengine ya mshahara na kanuni nyingine zote lazima zifuatwe, ili tuwe na wafanyakazi ambao wananufaika na utumishi wao, iwe wako viwandani, wako maofisini na maeneo mengine. Kwa ndugu watumishi, niliposema sitoi nafasi kwenu ya kusema, tunayajua matatizo yenu. Lakini kwa hali niliyoona kiwanda, hata mkisema kiwanda hakifanyi kazi, matatizo ni mengi, na sasa hatuwezi kufanya kazi mpaka turekebishe hili, na kwa kuwa nitapata majibu leo. Baada ya majibu haya, serikali itafanya kazi yake. Tutazungumza na balozi wa China, tukubaliane cha kufanya. Hapa tumeshindwa, hapa haiwezekani tena, ili tubadilishe kabisa, na ikiwezekana serikali tuchukue kwa 100%, tumtafute mwenye uwezo na tutawachuja, tutawaleta wenye uwezo.
Kama wanaweza watuhakikishie na walete uwezo wao hapa. Kwa hiyo mridhie mimi nimalize kikao hiki kwa kuwatakia mfanye subira. Tunaanza kukagua huku huku kwa wawekezaji wa ndani, wawekezaji wetu, kupitia kikao ambacho kitakaliwa humu humu ndani, na kuanzia waziri na wote watakutana humu ndani, watazungumza, wakubaliane. Mimi baada ya futuru napata majibu, kesho naanza kuyafanyia kazi Jumamosi na Jumapili mpaka Jumatatu kitakuwa kimeeleweka. Maelezo yangu yote ya awali ni ya msingi kwamba kiwanda hiki ni kikubwa, mkombozi, na tunahitaji kizalishe, na malengo ya kiwanda hiki kama alivyosema waziri ni lazima kiendelee kuzalisha. Kwa ili kiendelee kuzalisha, maana yake lazima uchambuzi wa kina ufanywe na tujue nani anakiendesha kiwanda. Kwa tuna uhakika wa ajira itakuwepo, hata hiyo tofauti ya mishahara tutaiweka vizuri na mambo mengine yote yatawekwa vizuri zaidi. Lakini katika kipindi hiki nawasihi wale ambao mko likizo muendelee, na nyie ambao mko kazini muendelee na muwe watulivu. Serikali imeingia kazini, inashughulikia hili mpaka kieleweke.